Hakuna sehemu kwenye taifa hili palipopita maendeleo na yakaonekana maendeleo makubwa bila ushirikiano, ukweli na uzalendo. Sisi hapa tuna changamoto moja ya kukosa uzalendo. Hili eneo la bypass lingekuwa msaada mkubwa sana kwenye huu mkoa wetu. Tukumbuke kwamba Babati inakuwa, na asubuhi ya leo nilikuwa naongea na bosi DC hapa, namwambia ninaendelea na mapambano ya kuhakikisha kwamba tunapandisha hadhi halmashauri zetu, lakini halmashauri hazipandi hadhi kwa makaratasi, zinapanda hadhi kwa maendeleo yaliyofanyika na mabadiliko na hatua kadhaa kutoka kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine. Mojawapo ni miundombinu, ujenzi wa nyumba bora. Sasa hapa mjini tunapandishaje hadhi kwanza Babati ikiwa bado tuna nyumba za nyasi? Tunapandishaje hadhi hapa mjini tukiwa hatuna hata facilities za kutosha za mikutano, za wageni wakirundikana na vitu vingine hatuna? Sisi wenyewe viongozi, haswa viongozi wa kisiasa, baadhi yetu ndio tunaoshawishi watu kurudisha nyuma maendeleo. Mji unakuwa huu, magari ni mengi, tumemsikia hapa anasema zaidi ya magari 600, 650 yanapita kwa siku. Hivi barabara moja kweli itatutosha? Waliposikia tu kuna barabara, habari nilizisikia hapa, baadhi ya viongozi sisi tulikwenda kwa wananchi tukaanza kuwaambia wajenge nyumba pale haraka haraka ili walipofidia. Nyumba zilijengwa usiku na mchana kwenye nani maeneo yale, ili serikali ikija ilipo watu fidia. Sasa hicho ndio nini? Yaani hiyo ndio tabia gani sasa? Yaani ndio nini sasa hivi? Ndio nini hivyo sasa? Eh? Tumetengewa fedha hapa kwa ajili ya ujenzi wa kiwanja cha ndege Mwada pale. Ghafla binivu ati kuna watu wanataka fidia. Uwanja wa Mwada tumepewa kutoka River. Ndio wamekata eneo wakasema eneo hili hapa jengeni uwanja wa ndege. Wananchi waliotokeza pale kudai fidia wametoka wapi? Tangu nimewaitisha hapa sijawahi kuwaona. Na mwaka huu tunaendelea na mpango wa ujenzi wa uwanja wa ndege tena kwa spidi. Tunajenga uwanja wa ndege hapa. Hatuwezi kuwa tunarudishwa nyuma na watu wachache kwa sababu ambazo hazipo kwenye tija. Yaani ni sehemu pekee yake ambapo wakisikia kuna mwekezaji anataka kuleta maendeleo, wanatangulia wao mbele kwenda kuweka kikwazo. Haiwezekani. Hapa tunahitaji bypass, asiwa tuna barabara moja tu, haiwezekani. Ndio maana tukipata ugeni inabidi tutoboe sasa barabara ya ziada. Kwa nini? Wakati serikali inaweza kutenga fedha tukajenga barabara. Tukisema sehemu kuna barabara tu, sio wananchi. Sisi viongozi ndio tunakwenda kwa wananchi kuwaambia kuna fedha huku, kuna barabara inajengwa, wewe kata hapa, jenga banda lako hapa, wewe jenga, jengeni usiku na mchana. Wadhamini wakifika wakuti hapa wachukue fedha. Sasa hivyo ndio tabia gani hivyo? Jamani, hatuwezi kuendelea. Waheshimiwa wabunge, hili pia ni la kwenu, mlibebe, na waheshimiwa kule wenye vitu wa halmashauri. Maendeleo hayaji kwa kukanyaga kanyaga sehemu na kuweka mguu. Kwanza maendeleo sijui ni moyo, nadhani maendeleo hivi yanatokana na huku ndani ya moyo, eh? Sijui ni DNA, kwa sababu kuna mikoa mingine mtu akisikia habari ya maendeleo kiongozi ndio anayesimama mbele. Tena yeye ndio anagomba na wananchi wake, anawagombeza, anawafukuza, anawaambia hapana, hapa hichi kitafanyika, hichi kitafanyika. Sasa sisi mbona hatui viongozi ambao tunatamani kuacha alama nzuri badala ya kuacha tu majina kwenye ubao? Mimi mwenzenu kuacha jina langu tu kwenye ubao pale sitaki. Mimi nataka niache alama. Jina kwenye ubao la nini? Alama ya kudumu miaka miaka. Sasa tunaacha tu listi tu, alikaa miaka mitatu mitano, miwili mitatu, akatoka mwaka huu na mwaka huu, kaacha nini? Tuwe viongozi wa kuacha alama. Kwa kweli kwenye hili la fidia hili, kwa muda ambao nitakuwa hapa, naomba niwahakikishie mabango mtabeba sana, lakini maendeleo tutayapambania. Lazima tupambanie maendeleo, tutayapambania kweli kweli. Haiwezekani. Palikuwa pana fedha, ilishakuja fedha, ilishatengwa kabisa. Sasa ikaangaliwa hela ya kujenga barabara 3,000, hela ya fidia milioni 3. Mbona weo? Lakini mawili ya mwisho bosi ni barabara ya Kiru hiyo iliyopo sasa hivi. Hebu tuilinde kwanza. Tuilinde kwanza, lakini lazima tuangalie mkakati wa kutanua barabara pamoja na barabara ya Mamile.
Sawa.
Mamire tumeshajenga geti kubwa kule na tunalifungua anytime. Sasa hivi tunamalizia kufunga umeme. Sasa tukishafungua ile barabara ya Mamire, uchumi kule tunaupataje kama hamna barabara? Na zile ni kilomita chache tu nani Mamire kuja hapa chache sana, ambazo hata juzi tulizungumza hapa alipokuja mama hapa, ni kama kilomita 24. Ni chache sana ambazo kwa kuanzia hata kama hatupeleki lami, barabara kubwa ya kutosha, tupeleke changalawe. Hizo gari zikipita kwenye changalawe zinapita vizuri tu, maadamu ni changalawe ambazo zinapitika vizuri wakati tunatafuta lami, ili tunapofungua ile geti kule kesho kutwa. Watu walifungua kesho kutwa ile geti, tunataka tulifungue kabla ya Easter. Geti la Mamire, kwa sababu lishaisha, ilibaki umeme tu. Na bahati nzuri Mheshimiwa Twange ametusaidia sana kwenye swala la umeme. Kwa hiyo tunapata umeme pale sasa hivi. Tukiingiza umeme tu pale tayari operations zinaanza. Kwa hiyo tunafungua geti. Tunataka ile barabara pia. Kwa hiyo tukaangalia vizuri mapema. Sasa jamani, sio tena tukawaambia watu wa Mamire tutakuja kujenga lami. Watu wadai fidia.